Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay, naam, ikiwa ni siku ya Jumatatu Blue Monday, Agasti tarehe 16 mwezi ni wa 8 mwaka ni 2021. Basi ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, napenda kuweza kukukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, kama ilivyo ada, tunaanza kufungua hapa mezani kabisa kurasa na gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Rais Lungu alalamika Hakainde akizidi kuongoza Zambia. Okay, Mwananchi kurasa zake za mbele bado linaendelea kutujuza kwamba BOT wagongwa chereko Ziwa Victoria, au ni BOT wagongwa chereko Ziwa Victoria. Kigogo wa hospitali wenzake watozwa faini. Kigogo wa hospital wenzake watozwa faini. Ni ipi taarifa hiyo? Pia utaipata katika gazeti lako la Mwananchi kwenye ukurasa wa 23. CCM walivyomkaba aliyempinga Kikwete kugombea. Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 5. Shaka asema Rais Samia ni mbobezi katika masuala ya uongozi. Huyo ni Shaka asema Rais Samia ni mbobezi katika masuala ya uongozi. Bila chanjo sahau hizi huduma. Nchi zaanza kutoa vikwazo kwa wasiochanja. Mtaalamu aeleza sababu kusuasua nchini. Huyo ni mtaalamu au mtaalamu aelekeza sababu kusuasua nchini. Mahojiano ya BBC na Samia yalivyoibua majanga matatu. Hayo ni mahojiano ya BBC na Samia yalivyoibua majanga matatu. Taasisi muhimu za guswa huku wasomi wanaharakati wakitoa ya moyoni. Kwa hayo ni mahojiano ya BBC na Samia yalivyoibua majanga matatu huku taasisi muhimu za guswa huku wasomi wanaharakati wakitoa ya moyoni. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 2. Okay, hapa inasema kwamba panda shuka ya Swahiba wa Kenyatta William Ruto. Hiyo panda shuka Swaiba wa Kenyatta William Ruto. Okay, hilo ni gazeti la Mwananchi. Mwananchi tukiachana nalo mezani hapa na kuletea gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti likata kiu ya michezo na burudani, kurasa zake za mbele kabisa siku hii ya leo, siku ya Jumatatu Blue Monday. Bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu, na ndugu mpenzi mtazamaji, ukibonyeza cha kitufe unakuwa wa kwanza kabisa kupata hizi taarifa mubashara kabisa hapa hapa Ngosha TV Online. Okay, na gazeti la Mwanaspoti la hapa tukiangalia kurasa zake za mbele linaendelea kwa kutujuza kwamba sisi sio saizi yenu. Sisi sio saizi yenu. Hiyo ni klabu ya Dar es Salaam Young African baada ya mastaa Yanga watamba Nabi Mbagala wani wawahi. Okay, hiyo ni maafa msafara wa watu 30 uliopokuwa jana kwenda Morocco. Okay, naam. Katika La Liga leo ni Villarreal vs Granada ambayo itapigwa huko katika viwanja vya San Mamés. Okay, kwa hizi huu mtambo mtaomba po. Kwa mziki huu mtaomba po. Hicho ni kikosi Simba Sports Club. Sako ampa mzuka Gomez, Vane akiwasha. Okay, tukiona hapa nanili, tukiona hapa kikosi Simba kilivyojipanga, tukianza kumlinda mlango kabisa hapo ni Manula, huku tunaona safu ya nyuma kuna Kapombe, kuna Onyango, kuna Varane beki kisiki, kuna Tisha Barara katikati hapo, kuna Nyoni, kuna Rwanga, huku mbele kuna Konuts, kuna Bwaria, kuna Sacho na kuna John Bocco. Okay, Shikalo na Bindie kaning'oa Yanga. Huyo ni Shikalo asema Nabi ndiye aliyemng'oa katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Yanga Africa. Okay, twende gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, kurasa zake za mbele hapa linaanza kwa kutujuza kwamba CRDB makandarasi jazeni zabuni kwa kutumia TANE PS TANE TANIPS. Okay, taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 11.
Madiwani wajifua kumvaa Majaliwa. Hao ni madiwani wajifua kumvaa Majaliwa. Ni kivipi na nakuwaje? Ukizama katika gazeti lako la Majira katika ukurasa wa 4 unapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Shaka naye asema Rais Samia ni mbobezi masuala ya uongozi. Huyo ni Shaka asema Samia ni mbobezi masuala ya uongozi. Okay, gazeti la Majira tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, siku ya Blue Monday ya leo inaanza kwa kutujuza kwamba Yanga waenda Morocco waapa kutimiza ahadi za mashabiki. Hiyo ni klabu ya Dar es Salaam Young African, wana Jangwani hao wasema waapa kutimiza ahadi za mashabiki. Okay, serikali nayo katika michezo itaendelea bila shida. Hiyo ni serikali imesema katika michezo itaendelea bila shida. Okay, napendeza. Gazeti la Nipashe juu ya meza leo linaanza kwa kutujuza kwamba Ole Sabaya kuendelea kutoa ushahidi siku ya pili kujitetea kotini. Huyo ni Ole Sabaya kuendelea kutoa ushahidi siku ya pili katika kujitetea huko kotini. Taarifa hiyo pia utaipata kiundani zaidi katika gazeti lako la Nipashe kwenye ukurasa wa 4. Wiki ngumu kwa vigogo TPA na MSD kujieleza kwa bunge, ripoti ya CAG. Aha, okay. Nipashe bado tunalo hapa kwa zake za mbele, nazidi kutujuza kwamba kanisa lakemea ushoga. Hiyo ni kanisa lakemea ushoga. Pia laitaka serikali kupiga vita mavazi ya ukahaba. Taarifa hiyo pia nayo utaipata katika ukurasa wa pili. Kassim Majaliwa naye ataka dhahabu wahujumu mitambo TANESCO. Kassim Majaliwa ataka adhabu adhabu wahujumu mitambo huko TANESCO. Naam, inapendeza. Gazeti la Nipashe kurasa zake za mbele bado nazidi kutujuza kwamba wanaume waongoza kuchanja korona. Wanaume waongoza kuchanja korona. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa pili. Michezo Nipashe kurasa zake za nyuma upande wa michezo hapa inatujuza kwamba rekodi 10 za Messi Barcelona ni zipi? Ukizama ndani katika ukurasa wa 12 unapata hiyo taarifa kiundani zaidi, hizo rekodi 10 za Lionel Messi huko Barcelona. Habari kwamba Simba Yanga zaanika majembe mapya kafu. Yunivani afunga hesabu huku Sadio Conte naye akitajwa kutua Msimbazi baada ya ni vipi. Kiundani zaidi utapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Chama Kisinda na kilio zaidi, hao ni hao mastreka baada ya kutoka katika klabu ya Simba Sports Club, Francis Chota Chama, Kisinda, basi imekuwa ni kilio kidogo, yasemekana wameacha pengo. Habari Leo, gwiji la habari, kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba TPSF TCCIA wataja mambo 8 viwanda SADC. Okay, wenza wafundwa mikasa wivu wa mapenzi. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 3. Hapa anasema kwamba serikali wananchi wasikataliwe chanjo, waliochanja hadi Jumamosi ni waliochanja hadi Jumamosi ni 2391, wanaume waongoza. Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa pili. Okay, pendeza. Msando mwenzake waendelea vizuri. Huyo ni Msando na mwenzake waendelea vizuri. Ni kusema kweli kuwa sasa hali ya huyu mkuu wa wilaya ya Morogoro inazidi kuimarika na anaendelea vyema kabisa ikilinganishwa na alivyofika, na ni imani yetu kuwa ataruhusiwa muda sio mrefu. Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 3. Hapa sema CCM yasema Samia mbobezi wa uchumi. CCM yasema Samia mbobezi wa uchumi. Ni vipi na inakuwaje? Hiyo taarifa utaipata pia katika ukurasa wa pili. Kamati za bunge kupitia changamoto biashara EAC na SADC. Okay, hizo ni kamati za bunge kupitia changamoto biashara EAC na uko SADC. Habari hiyo pia utaipata katika ukurasa wa pili. Habari Leo tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani kabisa, anasema Benzema aipa mwanzo mzuri Madrid. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 22 katika gazeti lako la Habari Leo upande wa michezo na burudani. Bado inaendelea kutujuza kwamba Yanga yafuata makali Morocco. Yanga yafuata makali Morocco, ni katika kujiandaa na msimu ujao. Okay, naam. Jamvi la habari leo mezani kabisa, ikiwa ni siku ya Jumatatu tarehe 16 mwezi ni wa 8 mwaka ni 2021, linaanza kwa kutujuza kwamba wananchi wakimbilia chanjo. Wananchi wakimbilia chanjo. Hadi sasa ya walengwa 2391 wameshapatiwa huduma hiyo. Kati ya wanaume ni asilimia 58.3 na wanawake ni asilimia 41.7. Okay, kwa ujumla ya chanjo ni milioni 1,400 zimeshasambazwa nchi nzima katika vituo 550. Kwa hiyo wananchi wakumbushwa kuvaa barakoa kwenye mikusanyiko na kusafisha mikono. Kwa hiyo wananchi wakimbilia chanjo. Okay, naam. Kesi 678 za dawa za kulevya zashikiliwa Zanzibar. Okay, taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 5. Huku nako nasema Waziri Biteko afurahishwa na uendeshaji wa mgodi wa dhahabu huko Ruvuma. Huyo ni Waziri Biteko afurahishwa na uendeshaji wa mgodi wa dhahabu huko Ruvuma. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 5. Kalizishwa na vipi na maendeleo ya huko yanakwendaje. Jamvi la habari tukiligeuza nyuma huko upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba mwanamke alivyosababisha Messi kumfukuzisha Icardi. Okay, naam, taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 20. Yanga yaondoka nchini kuelekea Morocco, yaanza kuwavutia kasi wa Nigeria Kafu. Okay, hiyo ni Dar es Salaam Young African yaanza kuwavutia kasi wa Nigeria huko CAF. Okay, kesi ya Morrison Kas ya igharimu Yanga milioni 98. Kwa hiyo Simba nao yamtangaza rasmi mkongo mpya, yeye ni Beki Kisiki. Taarifa pia na kiundani zaidi ya huyu mkongo mpya ambaye imetajwa kuwa ni Beki Kisiki. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 20. Huko nako wanaramba ramba kutoka Chamazi Azam FC nao waweka kambi yao Zambia. Wanaramba ramba Azam Football Club waweka kambi yao huko Zanzibar. Imekuwaje na inakuwa vipi? Taarifa utaipata pia katika ukurasa wa 20. Na ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti ambao nimekuletea siku ya leo, siku ya Jumatatu tulivyokuta Blue Monday, ikiwa tarehe 16 mwezi ni wa 8 mwaka ni 2021. Basi bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, au kama simu yako umeseti kwa Kiswahili utaona kimeandikwa fuatilia. Basi bonyeza hicho kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa mubashara kabisa kupata hizi taarifa za nje na ndani mwa Tanzania. Na watakieni Jumatatu njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.